Azichukue dhambi zangu, kuyatambua ni vigumu mno. Nikikumbuka vile wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zangu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitaimba sifa zako milele, wote wajue jinsi ulivyo. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitaimba sifa zako milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. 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 Roho yangu na ikuimbie.
Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote ambapo umepata nafasi ya kutusikiliza hapa madhabahuni, tunamshukuru Mungu kwa kweli, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake kwenye maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu anatutetea. Tunamshukuru Mungu kwa sababu anatupigania. Na Napenda kwa sababu hata mawazo anayotuwazia ni mawazo mema na mawazo ya amani, kama ambavyo anatuambia kwenye Yeremia. Anasema nawawazia mawazo mema na ya amani, kuwapa ninyi tumaini, hasa zaidi katika siku ambazo tunakuwa kama tumekata tamaa, tunakuwa kama tumevunjika moyo, tunakuwa kama hatuoni mbele, lakini tunapaswa tutambue kwamba msaada upo. Msaada upo. Mungu mwenyewe yuko upande wetu, na neno lake linasema akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ya 16 ya ratiba yetu ya mfungo hapa madhabahuni. Tumepata kibali kwa ukweli, wala sio kwa nguvu zetu, sio kwa sababu sisi tunajua sana kufunga, sio kwa sababu sisi ni wataalamu sana wa kufunga, sio kwa sababu labda tuna experience ya kufunga ama uzoefu wa kutosha wa kufunga. Hapana. Mambo ya kiroho, naomba nilikazie hili. Mambo ya kiroho hayana uzoefu. Yaani unaweza ukawa una miaka mingi unafanya kitu fulani cha kiroho, lakini bado hauna sababu ya kujitamba, ya kusogea mbele na kusema mimi ni mbabe kwenye hiki kitu ama mimi ni mtaalamu kwenye hiki kitu. Na ndio maana mara zote tunapaswa kuwa wanafunzi, mara zote tunapaswa kujifunza, mara zote yani hatupaswi kujiona tumekamilika, hatupaswi kujiona tumekamilika. Na ndio maana anasema tumtazame yeye aliyeanzisha na kutimiza imani yetu. Unaelewa vizuri, ambaye ni Yesu Kristo. Wakati mwingine unaweza ukatazama wanadamu na ukamuona kabisa mwanadamu fulani umemfikia level fulani ama nafasi fulani umeifikia kwenye maisha yake labda ya kiroho, ukaridhika ukajiona umefika. Na ndio maana Biblia ilijua kabisa wazi, ikasema tumtazame Yesu Kristo. Manake kila itwapo leo ni lazima safari yetu iwe inaendelea. Kila itwapo leo ni lazima tuwe tunapiga hatua. Kila itwapo leo ni lazima tuwe tuna mapambano. Kila itwapo leo ni lazima tuwe tunaongeza bidii katika kuutafuta uso wa Bwana, lakini zaidi sana kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanisikiliza na unanipata kutoka wapi? Nitafurahi kusikia kutoka kwako mahali popote ambapo umepata nafasi ya kunisikiliza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia, maarifa ya Kimungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri na tunaendelea vizuri kabisa. Tumemwona Bwana hatimaye siku ya 16 tumeikamilisha, na kupa hongera sana mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Kesho tunaendelea na siku yetu ya 17. You can imagine vile ambavyo tunazidi kupiga hatua. Ni kama slow but sure, yani ni kama hatuendi lakini tunaenda. Ni kama mwezi tulikuwa tunauona mkubwa sana, ni kama siku 30 tulikuwa tunaziona kubwa sana nyingi, lakini leo hii nikikwambia tumebakisha siku kama 14, wewe mwenyewe utashangaa. Siku 14, 13 ndo zinazobaki. Maanake unaona vile ambavyo tunazidi kupiga hatua. Sasa kwa juhudi ambayo unaendelea kuionyesha madhabahuni, uhakika ni kwamba Mungu hatanyamaza kwenye maisha yako. Mahitaji yote ulionayo, mahitaji yote ulionayo, Mungu anayajua na anayashughulikia moja baada ya jingine. Maanake ni kwamba kuna vitu vitaanza kudhihirika kwenye maisha yako, kuna mambo yataanza kutokea kwenye maisha yako, kuna majibu utaanza kuyapokea kwenye maisha yako, kuna milango inaenda kufunguka kwenye maisha yako, kuna neema inakwenda kuachiliwa kwenye maisha yako. Maanake ni kwamba yaliyoshindikana yanakwenda kuwezekana, yaliyokutoa machozi yanakwenda kukupa furaha, yaliyokuhuzunisha yanakwenda kuinua tena moyo wako. Yani unakwenda kurejeshewa nguvu mpya, unakwenda kurejeshewa tumaini jipya, maana neno la Mungu linasema yako matumaini kwa mti uliokatwa. Maanake haijalishi kwamba uliyumba kwa kiasi gani kwenye biashara yako, haijalishi kwamba ulipata tabu kwa kiasi gani kwenye ndoa yako, haijalishi ulitetereshwa sana kwenye uchumi wako, mambo yako hayakukaa sawa, lakini liko tumaini kwa mti uliokatwa. Manake ni kwamba hii taarifa inapaswa imfikie mtu fulani, labda anazungumza na wewe. Liko tumaini kwa mti uliokatwa. Neema ya Mungu ipo juu yako kuhakikisha na kusaidia mahali popote ambapo ulidhani ya kwamba hautaendelea mbele, hautaendelea mbele. Anaheri anayelisikia neno la Bwana na kuliamini na kulitendea kazi, na kulitendea kazi. Manake ni kwamba unatengeneza mazingira ya muujiza wako. Endelea kutunza imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atubariki sote kwa pamoja. Tumepata neema ya kipekee hasa zaidi kuendelea kuungana hapa madhabahuni kushiriki ibada kwa namna hii ya kipekee ambayo Mungu mwenyewe ameiruhusu. Nataka nizungumze na wewe, nikupe hongera kwa kushiriki wiki ya kwanza. Tumekuwa na ratiba nzuri kabisa ya kuhakikisha kwamba tunashiriki maombi ya toba kwa pamoja, toba na utakaso. Nasi tumefanya hivyo kwa uaminifu kabisa. Mungu akubariki. Lakini pia wiki ya pili tumekuwa na utaratibu mzuri tena wa kuhakikisha tunazifahamu laana ambazo zipo kwenye maisha yetu na namna ya kuziombea. Tumeendelea hivyo. Ni somo ambalo bado linaendelea, lakini tumeingia wiki ya tatu tena, na wiki hii ya tatu ndo wiki ambayo ni ya kupanda pamoja na kujenga. Na naomba nizungumze kidogo kwenye hili eneo, kupanda na kujenga. Maanake hapa tutatumia sana matamko. Nikisema matamko sijui kama utakuwa unanielewa. Tamko, yani tutatumia zaidi kutamka, kutoa taarifa, kusema, sijui niseme hivyo. Yani tutakuwa tunafanyaje? Tuna declare, tunathibitisha, tutakuwa tunazungumza vitu ambavyo tunavitaka kwenye maisha yetu. Yani wala hatujali sana mahangaiko mengi sana. Ni swala la wewe kusema nataka kitu hiki, mimi nimebarikiwa, mimi ni mzima, mimi nina kibali, nimekombolewa, mimi nina fedha, mimi ninajenga, nakamilisha ujenzi wangu, mimi nitapata kazi, mimi nitaingia kwenye ndoa nzuri, mimi yani tamka. Tutakuwa hii ni wiki ya kutamka kwa vinywa vyetu, ni wiki ya kutamka, wiki ya kutamka, wiki ya kutamka, mtu wa Mungu. Nakupa haya mazingira, na hili ni agizo la Mungu kwenye maisha yako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Hili ni agizo la Mungu kwenye maisha yako. Kati ya maagizo mengi sana ambayo Mungu ameyatoa, mengi sana kwenye Biblia, hili ni moja kati ya agizo muhimu sana ambalo unapaswa ulizingatie. Ndo agizo pekee ambalo linaonyesha uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako na namna ambavyo unaweza ukasustain katika haya maisha endapo utatambua uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Hili ndo agizo pekee ambalo limebeba nguvu zako ambazo laiti hautazijua utaendelea kustruggle na kuteseka kwa kiwango kikubwa sana. Hili ndo agizo pekee ambalo Mungu ameliweka ndani yako, na wanaofanikiwa ni wale tu wanaotambua ya kwamba kuna hiki kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu na ninapaswa nikitambue na ninapaswa nikitendee kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Nataka nizungumze na wewe. Wakati mwingine niongeze sauti, labda utanielewa. Manake tumekuwa tunaishi katika mazingira ambayo ni wanyonge sana. Tumekuwa tunaishi katika mazingira ambayo ni wapweke sana. Tumekuwa tunaishi katika mazingira ambayo tunahisi tunanyanyasika, tunahisi tumetengwa, tunahisi hatuna backup, hatuna mtu wala hatuna watu. Mazingira yetu sio sahihi na sio mazuri, na tunajiona tu sisi ni wanyonge. Wakati mwingine labda kwa sababu kuna baadhi ya wanadamu wamekukataa, wakati mwingine labda kwa sababu mchumba amekukataa, wakati mwingine labda kwa sababu familia imekutenga, wakati mwingine labda kwa sababu wafanyakazi wenzako wanakudharau, wanakutenga, wakati mwingine labda kwa sababu ya kitu fulani kinaendelea kwenye maisha yako, unajikuta wewe ni mnyonge na unajihisi ya kwamba hauna msaada wowote. Na hawa watu wakati mwingi sana wanajikuta wanaishi maisha ya tabu kwa sababu wanashindwa kuelewa kile kitu ambacho Mungu ameinvest ndani yao, Mungu amewekeza ndani yao. Yeremia ni moja kati ya mfano hai sana ambapo tutajifunza kwa undani kuhusiana na maisha ya Yeremia. Nitakuonyesha vitu vizito, nitakuonyesha vitu vikubwa ambavyo sio tu kwamba vilikuwa kwa Yeremia. Hivi ni vitu ambavyo Mungu ameweka kwenye maisha yako, ni vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako, ni vitu ambavyo Mungu amekuwekeza, yani amewekeza ndani yako kwa lengo la wewe kujitambua na kusimama imara, kusimama katika nafasi yako ili uweze kumwakilisha Mungu hapa duniani, uweze kumwakilisha Mungu. Manake tukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo, anavyosema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu na muonekano wetu na kila kitu, tufanane na huyu mtu. Manake ni kwamba alikuwa anatengeneza mazingira ya kuleta mwakilishi hapa duniani. Sasa uwakilishi wa kwako hapa duniani ambapo unawakilisha mbingu, zinahitajika nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yako ili ziweze kukusababishia wewe, kama ni swala la kutawala uweze kutawala, kama ni swala la kumiliki uweze kumiliki, kama ni swala la kuongoza uweze kuongoza, kama ni swala la kuishi kwa ujasiri uweze kuishi kwa ujasiri. Wengi sana ni waoga, wengi sana tunaishi maisha ya hofu, wengi sana tunaishi maisha ya mashaka, na yote ni kwa sababu hatuzijui kesho zetu. Na sio tu kuzijua kesho zetu, kwa bahati mbaya sana ni kwa sababu hatujui ile nguvu ya Mungu ambayo imewekwa ndani yetu. Tunajikuta tunaona hiki tunaogopa, tunasikia sijui uchumi umeyumba tunaogopa, tunasikia sijui mfumuko wa bei tunaogopa, tunasikia sijui kuna gonjwa hili tunaogopa, tunasikia sijui kuna hatari ya taifa kwenye taifa letu tunaogopa, tunasikia mazingira tunaogopa. Tunashindwa kuelewa ya kwamba zipo nguvu za Mungu ambazo zinawalinda watu wake katika mazingira yasiyo salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopata neema na nafasi ya kujitambua, who are you? Wewe ni nani katika ulimwengu wa roho? Hautakuwa na mashaka kwenye maisha yako. Hautaogopa nyakati za mchana, hautaogopa nyakati za usiku. Neno la Mungu linatuambia hivyo. Hofu haitakupata wakati wowote, kwa sababu uliyembeba ni mkuu zaidi ya hofu ambayo unaiona kwa nje. Uliyembeba ana uwezo wa kuondoa hofu ambazo zinaendelea kuleta shida kwenye maisha yako. Uliyembeba ana uwezo wa kuondoa mashaka ambayo yanakutesa mara zote. Watu wamebaki wana mashaka, wanashindwa hata kuendelea na maisha, wanashindwa kuendelea mbele. Mtu anaogopa tena kuandika barua ya application, anajua nitakataliwa tu kama jana, kama mwaka jana. Mwingine anaogopa kutengeneza mazingira ya visa kwa ajili ya kusafiri, anajua nitakataliwa kama nilivyokataliwa kabla. Mwingine anaogopa hata kuingia kwenye mahusiano ili aingie kwenye ndoa, anajua kabisa nitaumizwa tena, moyo wangu ni mpole. Mwingine yani mazingira yamekuwa tu hivyo, mazingira yamekuwa hivyo, umekuwa unaishi mazingira ya hofu, mazingira ya uoga siku zote za maisha yako. Mpaka lini jambo hili utaendelea kulichukulia hivyo? Labda nizungumze na wewe, mpaka lini? Nataka nitambulishe agizo la Mungu kwenye maisha yako. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Na Mungu ameweka nini ndani yako? Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Wewe ni nani na Mungu ameweka nini ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Wewe ni nani na Mungu ameweka nini ndani yako? Ifike mahali ujitambue, uweze kulijua hili agizo la Mungu kwenye maisha yako. Okay, naomba nikusomee neno la Mungu. Tutaenda taratibu, tutaelewana. Nikusomee neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari mmoja tu, mstari wa 10. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye tumeungana hapa kwenye ibada, wewe ambaye unashirikisha watu wengine, unawatumia link ya mafundisho haya ili tuweze kupona kwa wingi zaidi, tuweze kumwona Mungu kwa viwango vikubwa. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kuachilia komenti zako wengi sana na mahitaji ambayo wakati mwingine unayashirikisha madhabahuni. Hii ni madhabahu ya Mungu, ni madhabahu ambayo inashughulika na mahitaji yako. Wala usisite, usisite. Una mzigo. Yaani hapa naweza nikasema ni sehemu ya makimbilio. Hapa ni sehemu ya makimbilio. Una mzigo wowote, Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Manake ni kwamba hapa ni mahali pa kupumzishwa. Hapa ni mahali pa kutua mizigo yako. Una changamoto yoyote, una shida yoyote, una maumivu, una mateso, wakati mwingine hauoni mahali ambapo unaweza ukapata msaada. Wakati mwingine hauoni mtu ambaye anaweza akakusikiliza. Wakati mwingine unaona ugumu kabisa wewe kuendelea mbele. Hauoni kabisa mahali ambapo unahisi unaweza ukapata pumziko. Karibu sana katika madhabahu ya Siri za Biblia na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Hapa ni mahali ambapo Mungu anapatikana, ni mahali ambapo Mungu anafuta machozi watu wake, ni mahali ambapo Mungu anatua mizigo watu wake, ni mahali ambapo Mungu anatangaza majira mapya kwa watu wake, ni mahali ambapo Mungu anatangaza vicheko kwa watu wake, ni mahali ambapo Mungu anaachilia majibu ya maombi ambayo umeomba muda mrefu, ni mahali ambapo Mungu anakumbatia watu wake na kuwaambia wasiogope, waendelee mbele. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo usisite, usisite. Hapa ni mahali pako kabisa kabisa. Tunakukaribisha kabisa kabisa. Una nafasi ya kupiga simu, una nafasi ya kutuma message, una jambo lako lolote, una shida yako yoyote, unahitaji ushauri, unahitaji maombi, unahitaji maombezi, tuko hapa kwa ajili yako. Tuko hapa kwa ajili yako. Endelea kuonyesha uaminifu mbele za Mungu, nasi tutaendelea kushirikiana na wewe vizuri kabisa. Unapoitunza imani yako, nasi tunapoomba juu ya mahitaji yako, Mungu ni dhahiri kabisa anakwenda kutenda kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi: Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndilo agizo la Mungu kwenye maisha yako. Mungu anakutaka wewe ufanye nini? Mungu anakutaka wewe ufanye nini? Wala usitegemee wakati mwingine kwamba hili ni jambo labda la mtumishi, nimwachie mtumishi anisaidie kuniombea kwenye hili eneo, aniombee. No, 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 no. Hili ni jambo ambalo linakuhusu na wewe, kwa sababu Mungu anasikiliza na maombi yako. Unavyopaza sauti kuombea jambo lako, Sauti yako inafika kwenye kiti cha enzi. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Ni kweli kabisa Mungu ananisikiliza. Ni kweli kabisa Mungu amekuleta hapa kwa ajili ya kukuombea. Ni kweli kabisa Mungu amekuunganisha na hii madhabahu ili nikusaidie. Ni kweli kabisa Mungu ananisikiliza ninaposogeza mahitaji yako mbele zake. Ni kweli kabisa Mungu ana urahisi wa kujibu maombi yangu ninapoyasogeza mahitaji yako. Ni kweli kabisa Mungu anawasiliana na mimi kwa ukaribu. Ni kweli kabisa Mungu anasikiliza, anatega sikio lake madhabahuni, lakini haimaanishi kwamba Mungu hawezi kukusikia. Haimaanishi kwamba Mungu hasikii maombi yako. Haimaanishi kwamba Mungu amekuweka we mbali. Bado una sababu ya kumuita Mungu. Mimi nakushirikisha na mimi nashirikiana na wewe katika kupaza sauti mbele za Mungu. Maana hitaji lako unapolisogeza kwa Mungu mara kwa mara, na mimi unavyolileta hapa madhabahuni, ninalisogeza mbele za Mungu. Mungu hatanyamaza kwenye maisha yako. Mungu anakwenda kutenda jambo kubwa. Mungu anakwenda kuonyesha mambo makuu kwenye maisha yako. Hili ndilo agizo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa ajili ya kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza vitu vyote, vitu vyote, laana ambazo zimekuwa zikitesa maisha yako, laana ambazo zimekuwa zikiumiza maisha yako, laana ambazo zimekuwa zikisumbua familia yako, laana za kukosa watoto, laana za misiba mara kwa mara, laana za kuishiwa kabisa, laana za uchumi kuporomoka, laana za kutofanikiwa kwenye biashara, laana za kutoingia kwenye ndoa, laana za uharibifu wa ndoa, laana za magonjwa, laana za kutokuajiriwa, laana mbalimbali ambazo zimetesa maisha yako. Mungu anakuambia kitu kimoja leo. Anakuambia amekuweka juu ya falme na juu ya falme zote kwa lengo la kung'oa, kubomoa, kuharibu na hata kuangamiza. Maanake chochote ambacho ukitaki kwenye maisha yako, you have authority. Wewe ndo mwenye mamlaka. Chochote ambacho haukipendi kwenye maisha yako na kinaendelea, wewe ndo unayo mamlaka ya kukikataa, ya kukikataa. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakija madhabahuni wanasema, mtumishi, mimi nina tabia hii natamani kuiacha nashindwa. Maanake ni kwamba haujaamua kuikataa. Unapokikataa kitu ama unapoyakataa mazingira fulani, manake kwanza kabisa ni lazima uyachoke. Onyesha kitendo na hali ya kuchoka. Yaani mfano wewe unatenda dhambi ya uzinzi, manake ni lazima uchukie kwanza, uchukie uzinzi, uchukie, uchoshwe na hiyo hali. Halafu hapo ndo rahisi sana ukapata msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini kama bado kuna kitu unakipenda ndani yako, mwisho wa siku nafsi bado inakuchagulia. Bwana Yesu asifiwe. Bado inakuchagulia. Na Mungu ameweka maamuzi hapo, maamuzi ni ya kwako. Ni lazima wewe uchukue hatua, uonyeshe nia, uonyeshe nia. Ndio Mungu ataingilia kati kukusaidia. Sasa Mungu amekupa hayo mamlaka. Mungu amekupa hilo agizo. Mungu amekupa huo uwezo. Anasema ni kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kubomoa, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kung'oa pamoja na kuangamiza. Manake kuna chochote kinakutesa kwenye maisha yako, hivi ndio vitu ambavyo unatakiwa vifanye. Si unaona nimekupatia siri nzuri sana. Maamuzi yanabaki kwako. Haya sio maamuzi ya mtu mwingine. Maamuzi yanabaki kwako. Hakikisha unaangamiza kila kitu kwenye maisha yako ambacho ukitaki. Hakikisha unabomoa kuta zote, kuta zote ambazo zinazuia wewe kuendelea mbele. Hakikisha unang'oa mapando yote ambayo yamepandwa na ibilisi, yamepandwa na waganga wa kienyeji, yamepandwa na nguvu za giza, na yanaleta tabia mbaya, yanaleta chipuko la uasi, yanaleta shida kwenye ndoa, kwenye maisha yako, kwa sababu tu ya hilo pando. Hakikisha unaling'oa. Hakikisha unaharibu mazingira yote hatarishi kwenye maisha yako. Mimi nakuhakikishia kitu kimoja, utakaposikiliza haya maelekezo na utakapoyachukulia hatua haya maelekezo, maisha yako yanakwenda kubadilika. I promise you. I promise you. Maisha yako yanakwenda kubadilika totally kabisa. Unakwenda kuziona nguvu za Mungu. Unakwenda kuona msaada wa Mungu. Unakwenda kuona uwezo wa Mungu. Mungu anakwenda kukupigania. Mungu anakwenda kukuwezesha. Mungu anakwenda kukusaidia mwenyewe endapo utachukua hatua, utachukua hatua. Nikikurudisha nyuma kwenye hili andiko, wakati Yeremia anazungumza na Mungu, Mungu anajaribu kumsemesha Yeremia mambo, maelekezo mbalimbali anajaribu kumpa. Yeremia anarudi anajitetea, mimi ni mdogo siwezi kusema, mimi niko hivi, niko hivi. Yeremia anapambana kweli kujitetea ili kukwepa hili jukumu, lakini Mungu anamwambia no, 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 usiseme hivyo. Mungu akamsaidia, Mungu akamsaidia, halafu akampa haya mamlaka. Wakati mwingine huenda kabisa ukijiangalia unajiona hautoshelei, hautoshelei katika wewe kufanikiwa, unajiona ni kama hautoshelezi, unajiona ni kama bado haufai, unajiona Ni kama bado mdogo, wakati mwingine unajiona labda umri umeenda, hauwezi tena ukasimama vizuri kwenye familia yako. Wakati labda unajiona wakati mwingine muda umeenda, labda ndoa, wewe kuingia kwenye ndoa ni changamoto. Wakati mwingine unajiona yani unakuwa una visababu vingi vingi ambavyo unamwambia Mungu, unamsogezea Mungu, Mungu tazama umri wangu, Mungu tazama hiki, Mungu tazama hiki. Una visababu vingi. Mungu anakwambia no, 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 usiseme hivyo, maana ninavyokutazama mimi ni tofauti na wanavyokutazama wanadamu. Ninavyokutazama mimi ni tofauti na mazingira anavyokuchukulia. Mimi ninakuona ni shujaa wangu, mimi ninakuona ni mtu mkubwa, mimi ndo ninayekutuma mbele yao, mimi ndo ninayekutuma kwa lengo la kuharibu na kuangamiza nguvu zote za adui ambazo zimeendelea kutesa familia yako. Mimi ni Mungu ambaye nakutuma kwa ajili ya kwenda kutengeneza watoto wako. Mimi ni Mungu ambaye nakutuma, na kwa sauti yako na kwa kinywa chako unakwenda kutamka, na vitu vinakwenda kutokea kwenye maisha ya familia yako, vitu vinakwenda kutokea kwenye boma yako, vitu vinakwenda kutokea kazini kwako, vitu vinakwenda kutokea kwenye biashara yako, kwa kauli ambayo utaitamka kwa kinywa chako. Maana ni mimi Mungu ambaye nakutuma ukayatamke haya. Ni mimi Mungu ninayekutuma ukayatende haya. Wala usiogope kwa ajili yao, wala usipate hofu kwa ajili ya mazingira, maana Bwana yuko upande wako. Bwana anakwenda kukushindia, Bwana anakwenda kukupa uwezo, anakwenda kukusaidia, anakwenda kukushindia, anakwenda kukuwezesha kwa namna ya ajabu sana, kwa namna ya ajabu sana, kwa namna ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni hatua ya kwanza. Nilitaka nikuonyeshe namna ambavyo Mungu amekupa mamlaka ya chochote kibaya ambacho ukitaki kwenye maisha yako. Mamlaka yanabaki kwako. Manake kwenye sehemu ya pili tena nitarudi kukuonyesha baada ya kutoa haya mabaya, baada ya kutoa shida, baada ya kutoa mateso, nini kitu gani na unatakiwa ukifanye sasa baada ya kukamilisha haya mambo. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie na kuombea madhabahuni. Mungu akusaidie sana unapoingia katika haya maombi, na mimi nazidi kukuombea, lakini nakufundisha. Kumbuka nakufundisha, nazidi kukuombea, lakini unapoingia pia katika haya maombi, Mungu yuko upande wako. Hauna sababu ya kuogopa wachawi, hauna sababu ya kuogopa waganga wa kienyeji, hauna sababu ya kuogopa nguvu za giza, hauna sababu ya kupata mashaka ya aina yoyote, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko hizi hofu za nje ambazo zinakujia ama ambazo unaziona. Aliye ndani yako ni mkuu sana. Hili ndio agizo la Mungu kwenye maisha yako. Utakapo ignore this, utakapochukulia kawaida jambo hili, manake sasa maisha yako yataendelea kubaki kwenye shida. Na najua hautaki maisha yako yabaki kwenye shida. Hata mimi sitaki nikuone kila siku unakuja na machozi, unakuja na huzuni. Amua kuchukua hatua usiku wa leo. Pata nafasi ya kuamka. Pata nafasi ya kuamka. Aina hii ya maombi ni maombi ya vita. Ni maombi ya vita. Kwa sababu unavyoambiwa kwamba neno la Mungu linavyokuambia amekupa uwezo wa kung'oa, maanake kuna kitu kilipandwa, ni lazima ukaking'oe. Anavyokuambia kwamba nimekupa uwezo wa kubomoa, maanake kuna kitu kilijengwa, lazima ukakibomoe. Anavyokuambia kwamba nimekupa uwezo wa kuharibu, maanake kuna kitu kilikuwepo, unakwenda kukiharibu, maanake ni maombi ya vita. Anapokuambia nimekupa uwezo wa kuangamiza, maanake kulikuwa kuna presence, kuna uwepo wa kitu fulani, halafu wewe unakwenda kukiangamiza. Haya ni maombi ya vita, ni maombi ya vita, ni maombi ya vita. Kuna mtu anaelewa? Haya ni maombi ya vita. Na kama ni maombi ya vita, kumbuka kabisa kwamba hatuombi tumepiga magoti, hatuombi tumekaa kwenye kitanda ama kwenye kochi, hatuombi tupo comfortable, hapana. Ni maombi ya vita. Ni kama vile askari wanapokuwa vitani, wako tayari wakati wowote, silaha wamezishika vizuri kabisa. Sasa kwa kesho nitakufundisha silaha ambazo unapaswa kuzitumia, silaha ambazo unapaswa kuzitumia katika maombi ya vita. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza vizuri? Mimi sijui kama unanielewa vizuri. Tunaingia kwenye maombi ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakufundisha hivi vitu vinne: swala la kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Vitu vinne unatakiwa uvijue kwenye maisha yako. Kitu gani kinatesa maisha yako? Kitu gani kinasumbua maisha yako? Kitu gani kimekuwa kinanyonya maisha yako ama maendeleo yako? Kitu gani kinaharibu maendeleo yako? Kitu gani kinaangamiza ndoa yako? Hivi vitu vinne unatakiwa uvishughulikie, uvishughulikie kwa njia ya maombi.
Na sio maombi ya kawaida, ni maombi ya vita. Ni maombi ya vita, maombi ya vita, maombi ya vita. Unanielewa ninachokizungumza? Maombi ya vita. Sasa maombi ya vita, kesho nitakufundisha unaombaje maombi ya vita. Tutaenda vizuri kabisa, kwa sababu hii ni wiki ya kuhakikisha tunaharibu mambo yote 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 ya adui, yote ya adui, yote ya adui. Halafu mwishoni tutakamilisha na kutengeneza mambo yetu. Kwa hiyo kwa sababu tunaingia kwenye maombi ya vita, nimekupa tu introduction. Maana ni kwamba kesho nitaingia deep sana kukuonyesha maombi ya vita yakoje na namna ya kuomba maombi ya vita. Maombi ya vita unapaswa uyaombe kwa njia gani, kwa utaratibu gani? Na baada ya hapo nitakufundisha silaha ambazo unapaswa kuzitumia kwenye maombi ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa ninachokizungumza, mtu wa Mungu? Naomba kwa leo niishie hapa. Mungu akubariki sana. Wewe uliopata nafasi na neema ya kipekee, kwanza kabisa kushiriki mfungo kwa siku ya leo, Mungu akubariki. Tumekamilisha siku ya 16, tunaendelea kesho siku ya 17. Mungu akubariki sana ambaye umeshiriki ibada kwa siku ya leo. Haya mafundisho ni maombi yangu. Kwa jina la Yesu, Mungu akupe neema ya kesho tena kushiriki ratiba ya mfungo madhabahuni. Mungu akupe neema ya ushindi. Mungu akupe neema ya kibali. Mungu akupe neema kwenye maisha yako. Mungu akuwezesha, akusaidie. Unapoingia katika haya maombi ya vita, milango mbalimbali ya msaada wa kimungu ije kwenye maisha yako. Na yule malaika ambaye anakusaidia kwenye maombi ya vita, ambaye anakusaidia kwenye vita yako, atasimama tayari na upanga ukatao kuwili kuhakikisha anapigana na adui zako, anapigana na adui zako. Maanake ni kwamba wakati wewe unaomba, malaika anapigana. Naitwa Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nikutakia usiku mwema na majira mema. Hakikisha kesho tunaungana pamoja, lakini Mungu asinyamaze kwenye maisha yako. Unaendelea kuachilia sadaka zako madhabahuni, unaendelea kuachilia sadaka mbalimbali madhabahuni. Mungu akumbuke mahali ambapo unatoa, kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye kazi, eneo lolote, kwenye uwekezaji wa aina yoyote, Mungu asinyamaze kwenye maisha yako kwa jina lipitalo majina yote. Amen.
Yesu, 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 wewe mwana wa Mungu, je, waweza kuwa kila kitu kwangu? Yesu, uwe kila kitu. Je, waweza kuwa kila kitu kwangu? Yesu, uwe kila kitu. Yesu, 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 wewe mwana wa Mungu, je, waweza kuwa kila kitu kwangu? Yesu, uwe kila kitu. Je, waweza kuwa kila kitu kwangu? Yesu, uwe kila kitu. Je, waweza kuwa kila kitu kwangu? Yesu, uwe kila kitu.
Je, waweza kuwa kila kitu kwangu? Yesu, uwe kila kitu. Je, waweza kuwa?
Kila kitu kwangu? Yesu, uwe kila kitu.
Je, waweza kuwa kila kitu kwangu? Yesu, uwe kila kitu. Je, waweza kuwa? Je, waweza kuwa?
Yesu, wewe uwe kila kitu Baba. Yesu, uwe ndiwe daktari wangu. Wewe Yesu, uwe ndiwe mwalimu wangu, nifunze. Wewe Yesu, uwe ndiwe kiongozi wangu, niongoze. Wewe Yesu, uwe ndiwe kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe Yesu, je, wewe waweza kuwa kila kitu kwangu? Wewe Yesu, wewe Yesu, je, wewe waweza kuwa, waweza kuwa kila kitu Baba. Wewe Yesu, je, wewe waweza kuwa mwalimu wangu? Wewe Yesu, wewe kila kitu Baba. Wewe Yesu, je, waweza kuwa kila kitu kwa maisha yangu mimi Yesu? Kuwa kila kitu Baba. Wewe Yesu, wewe Yesu, kuwa kila kitu Baba. Uwe asubuhi yangu na jioni, wewe peke yako kila kitu. Waweza kuwa kila kitu Baba, peke yako uniongoze. Wewe Yesu, uwe kila kitu. Hata nikisema nisikuabudu wewe peke yako ni bure. Hata nikisema nisirudi kwako Baba, nitakwenda kwa nani? Hata nikisema nikimbilie wapi Baba, nitakimbilia kwa nani? Ni wewe peke yako tu, ni wewe mponyaji wangu, ni wewe mlinzi wangu wa maisha yangu yote. Wewe Baba, nitakutegemea wewe. Yesu niponye. Wewe Yesu, sogea uwe kila kitu Baba, kila kitu. Uwe ndiwe mponyaji wangu Baba, peke yako uniponye. Uwe ndiwe mlinzi wangu, nilinde niamkapo na nilalapo. Uwe ndiwe ngome yangu, unipiganie Baba kila sehemu. Niguse kazini Baba, niguse kwenye ndoa yangu, niguse kwenye familia yangu Baba, wewe peke yako uniongoze Yesu, unipiganie Baba, uwe ndiwe peke yako katika haya maisha yangu mwenyewe, nikutegemee